Pride.
Mwanamke mmoja kutoka Malava katika kaunti ya Kakamega nchini Kenya ameachwa na uchungu na sintofahamu baada ya kutoweka kwa mwanawe wa miezi 2 katika mazingira ya kutatanisha. Abigael Vutabwa mwenye umri wa miaka 20 anasema mwanawe Cleverton Maraka ametoweka kwa siku 8 sasa. Masaibu yake yalianza wakati mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia sare ya muuguzi kufika nyumbani kwake akisema alikuwa akifuatilia chanjo ya Covid-19 katika eneo hilo. Vutabwa anasema muuguzi huyo alisema alikuwa akimhudumia katika kituo cha afya cha umma kilichopo katika eneo hilo na alikuwa ametumwa na serikali kuchukua data za chanjo ya corona. Kulingana na Vutabwa, haikuwa mara ya kwanza kwa muuguzi huyo kutembea nyumbani kwao, yaani siku iliyotangulia alifika mahali pale lakini hakusemezana. "Nilikuwa nikifua nguo wakati mwanamke huyo aliingia akisema ametumwa na Wizara ya Afya kukusanya takwimu za watu waliopokea dozi kamili za Covid. Niliona begi lake na kumruhusu aingie. Pia nilimpigia simu mama yangu ambaye alimpa maelekezo ya chanjo ya familia yetu. Kisha mama yangu akaondoka, alisema Vutabwa. Baada ya mama yake Vutabwa kuondoka, muuguzi huyo alimuuliza iwapo alikuwa tayari kufanya kazi ya ndani. Muuguzi huyo alidai kuwa swahiba wake alikuwa amejifungua, hivyo alihitaji mfanyakazi. Mambo yakageuka baada ya kumshika nesi mkono. Vutabwa anasema alianza kumshuku alipomsalimia muuguzi huyo kwa mkono. "Sijui jinsi ambavyo alivyogeuka. Haraka sana niligundua kuwa kuna kitu hakiko sawa. Muda si muda akambeba mtoto wangu na tukaelekea mjini. Sijui nilikubali vipi kwenda mjini. Kituo chetu cha kwanza kilikuwa Muliro Gardens ambapo alinunua vitafunio na vinywaji, lakini sikuchukua chochote, alisema mama huyo. Wakiwa Muliro Gardens, Vutabwa anasema mwanamke huyo alizungumza na mwanamke mwingine kwenye simu ambaye alisema ni mfanyakazi mwenzake ambaye alihitaji yaya. Na nukuu maneno yake. "Aliniambia muuguzi huyo wakati akiwa anatusubiri katika zahanati ya Nabongo. Tulipofika pale niliombwa kuketi kwenye sehemu ya kusubiri huku akiongea na mmoja wa wauguzi, alisema mama huyo. Muda si muda muuguzi alirejea tena na kumwambia Vutabwa kwamba anatakiwa kubadilisha nepi ya mtoto huku akimsubiri nesi mwingine aliyetaka kijakazi. Lakini Vutabwa hakuwa amebeba nepi za ziada, hivyo muuguzi huyo alimpa pesa na kumwagiza atafute duka lililopo karibu na kununua nepi. Nesi huyo alijitolea kumbeba mtoto huyo huku Vutabwa akienda dukani kutafuta nepi. Vutabwa aliondoka kwenda dukani bila kujua hiyo ndiyo ilikuwa siku ya mwisho kumuona tena mwanaye. Watu waliomuona alisema muda mfupi baada yangu kuondoka alipanda pikipiki na kutoroka, amesema mama huyo. Kamanda ya polisi kaunti ya Kakamega Joseph Kigen amesema walipokea ripoti hiyo na wanashirikiana na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kumtafuta mtoto huyo. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.